Mambo.
Poa, mzima wewe?
Mzima, naambia kipenzi changu.
Safi za kwako.
Nzuri tu.
Eti baby,
Naam.
hivi uliniambia wazazi wako wanaondoka tarehe ngapi?
Ah, leo sasa nimesahau kukuambia. Wazazi wangu wanaondoka tarehe 25 ndo wanaenda airport kwenda kupanda ndege.
Na tarehe 25.
Eh, tarehe 25 huku ikifika, wakishaondoka tu mimi nitakusanua kama nilivyokuambia.
Aha, na mimi kwani unanipeleka lini sasa?
Sio, usijali, mimi nakupenda. Kwa hiyo usijali, mimi nitakupeleka. Wakishaondoka utakuja nyumbani utakaa wiki nzima, usijali, sawa?
Basi sawa, mimi nakuamini, najua unanipenda.
Eh, mimi nakupenda pia kipenzi changu. Basi sasa sikia, umesikia kule?
Eh.
Ngoja niende nikaoge basi, niweke kidogo mwili sawa, nitakucheki baadaye. Sina raha.
Aha, basi poa, bye.
Ah, bye. Sawa.
Haya, poa.
Poa.
Unaona shemeji, mimi huyo namjua ni rafiki yangu.
Sasa kwa nini umeamua kunifanyia hivi wakati mimi ni mpenzi wake?
Mimi kama nilivyokuambia hivi, kwa nini aogope kukupeleka kwao na anavyosema wazazi wake wanaenda Ulaya? Sio kweli.
Mimi naomba unipeleke tu ambapo Gamba anaishi.
Shemu, unataka kunipa matatizo kwa Gamba? Hasa siwezi kukupeleka.
Shem, naomba unipeleke maana ndio msaada wa pekee uliobaki kunisaidia. Naomba unisaidie tu nipeleke.
Sawa, ila naomba chonde chonde shemeji, usije ukanitaja.
Hapana, mimi siwezi kukutaja.
Sana nakupeleka, ila mimi sitofika, nitakuelekeza na imani utafika.
Haya, poa basi twende.
Sasa shemu, mimi naomba bwana niishie hapa bwana, maana sio mbali sana unapoenda, hapo mbele tu.
Sasa nikishafika kwa pale mbele ndio wapi?
Pale mbele pale unaingia kulia hivi, kulia mbele unakuta kuna mama mmoja bonge bonge anauza genge. Unahesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, nje kuna madumu. Maeneo hayo nyumba ya tatu hiyo. Unanielewa kwanza shemeji kwanza?
Ndio.
Ehe. Ukifika nyumba ya tatu nje na madumu, chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne kinakuangalia, ukiingia hivi kinakuangalia wewe. Hapo ndo anapokaa mchizi Gamba.
Ah, kumbe.
Eh, ndo hapo hapo utakuwa umefika. Mimi naamini wewe mtu mzima huwezi ukapotea.
Aha, kumbe. Basi acha mimi niende shem.
Sawa shemeji, ila naomba kitu kimoja, samani. Toka asubuhi mwenzako sijala. Unisaidie hata unipate hata buku hapo hata jelo nini shemeji, nikapata hata chai kwa manani mama Subira pale.
Ila wewe. Ah, sawa basi ngoja mimi nikupe niwahi zangu.
Hii ndo mashemeji zetu, lazima tuwadekee.
Ah, shika.
Ah, asante sana shemeji.
Kwa basi acha mimi niwahi.
Haya bwana, safari njema. Ila shemu, samani, naomba unitunzie sana siri. Gamba asijue, Gamba akijua jua utakuwa unaniponza shemeji. Nakuomba bwana, nitunzie siri. Poa shemeji, safari njema.
We Gamba, fungua mlango.
Gamba, naomba utoke.
Ah, umekujaje?
Kwa nini nikwambia nimekujaje? Hivi umenifanya mimi ni mtoto wako unanidanganya kila siku, si ndio? Ulionyesha maisha ya kifahari, kumbe unaishi hapa.
Hapana, hapa nimekuja kwa jamaa, kuna issue ilitokea kama niita mara moja.
Kwa nini Gamba, kwa nini muongo?
Gamba. Hivyo ni mtoto kila siku niongee neno moja? Eh? Kila siku nakwambia unavyoamka basi tandika kitanda chako, lakini wewe uelewi, si ndio? Nisikilize Gamba. Kama umechoka kuishi hapa, basi nitakurudisha kule nilipokutoa. Siwezi kuishi mimi na mtoto mwenye dharau kama wewe. Nimeongea hii leo mara ya tatu. Ukiniona narudia tena mara ya nne, basi ujue safari inakuita. Alafu leo ni zamu yetu ya maji hapa mtaani kutoka. Kwa hiyo hakikisha madumu yote yale yanajaa maji.
Sumaiya, samahani sana. Niliogopa kukuambia ukweli halisia wa maisha yangu, niliogopa kwamba ungenikataa.
Hivi unachokiongea unakisikia kweli wewe? Hivi ni mwanamume wa aina gani? Ulizani wewe utadumu milele, si ndio eh? Haya, na Mungu alivyokuwa wa ajabu sasa. Ameshakudhalilisha hapa maana alishinda tena kunidanganya.
Najua nimekosea pakubwa sana. Na pia najua unavyojisikia kwa uongo wote niliokuongopea. Naomba nisamehe sana.
Kwa hiyo wewe ulivyoniambia kuwa unaangalia video, mara wao si wazazi wako wataenda Ulaya soon. Huyu ndo mzazi wako ambaye anaenda Ulaya. Na hiyo video ulikuwa unaangalia hapo humo ndani. Nijibu Gamba, hiyo video ulikuwa unaangalia hapo humo ndani. Nisikilize. Yaani mimi sio kama hao wanawake zako ambao uliozoea kuwadanganya, sijui unanielewa? Na kuanzia hii leo sitaki kuona aina yote ya simu, iwe SMS au kunipigia, na kama kunifuatilia tena kwenye maisha yangu, sikupendi na nakuchukia.
Hapana Sumaiya.
Niache.
Sumaiya, usifanye hivyo. Najua nimekosea pakubwa sana. Naomba nisamehe kwa ile ambayo nimekutendea. Usiniache Sumaiya. Naomba walau hata nafasi ya pili tu. Sumaiya, mimi ukiniacha mimi nitaumbuka. Naomba nisamehe na sitokuongopea tena. Na hapa mbele yako. Mimi sitokuja kukuambia uongo mwingine wote. Na hapa mbele yako. Naomba nisamehe sana Sumaiya. Mimi bado nakupenda, bado nakuhitaji.
Gamba,
Na?
hivi unajua mapenzi yanaendeshwa na ukweli?
Ndio.
Na unajua kwa kiasi gani ambacho umeniumiza hivi ulivyonidanganya? Mimi siogopi hali yako ya kimaisha, ila naogopa tabia yako kwa kuwa unanidanganya.
Sumaiya, tafadhali sana. Naomba nisamehe. Nisamehe kwa yote ambayo nimekuongopea.
Sawa, mimi nimekusamehe, ila kama umeamua kubadilika.
Kweli?
Ndio nimekusamehe.
Hakika nitatunza ukweli kati yangu mimi kwako hata kwenye penzi letu.
Basi sawa, mimi nimekusamehe.
Asante.